Tunauaga mwezi mama alituletea karima, tunauaga mwezi mema alituletea karima, alituletea karima, tunauaga mwezi mema alituletea karima, alituletea karima, alituletea karima. Waga mwezi mwema alituletea karima, alituletea karima. Hey! Wewe mwanamke, ujifunga nyumba kama yako. Hey! Fungua komeo hilo. Pumbavu wewe. Au yuko wapi mama yako mpumbavu? Yuko wapi? Ana tatizo gani? Kwani wewe umekuwa kiwete hawezi kuja? Maji yakitakaja huja kinywanywa, yanapofika jikoni kofi na vigelegele, aulaumu msosi choko lako halina nywele. Wewe napiga mlango, nagonga mlango, mlango tu, wewe upo hapa tu, kazi kukaa hapo, kama utaka kuruka na kitanga hicho na kwenda wapi? Mpaka ufungua mtoto wewe, ndio nilomuoa. Pumbavu wewe. Hapo unafikiri ufanya nini hapo? Toka pumbavu mkubwa wewe. Wakaa hapo tukuangia tu nini mpumbavu.
Nimekuiteni hapa wanangu kutoa malalamiko yangu jinsi ya baba yenu na vitendo anavyonifanyia mimi. Hanijui mimi kama mkewe, hanijui mimi angalau kama mama watoto wake, hilo halijui. Anafika kunipiga humu ndani, kosa halieleweki, ni kitu kidogo tu. Yakishafunguliwa mlango na mwanawe anataka lazima nikamfungulie mie kwa kuwa ndo kanioa. Ananiburura mbele ya msala, anauchukua ule msala anaburura bururururu. Hayo ndo matatizo ya baba yenu anonifanyia mie mama yenu. Huyu anayajua, anayaona, ana mpaka uthibitisho nayo. Sasa ninakwambia we mwanangu, ulio mbali, uliokuwa huyajui jinsi ya mambo anonifanyia baba yenu, hamuogopi hata yule Mungu, hata huu mwezi wa Ramadhani yeye hauogopi kabisa, hana shida ya hilo. Sasa sijui mnanambiaje juu ya zahma hiyo inonifika mie.
Kwanza mama, Tunatakiwa tupoe kwa matatizo na mtihani huu. Mimi naamini Mungu anatutahini waja wake. Je, tutakufuru ama tutashukuru? Nashindwa kabisa kumuelewa yule mzee. Kwa nini amekuwa hivi? Mbona mwanzo hakuwa hivi?
Kwani unafikiri mwanangu hana akili babako? Na akili zake. Anakuja pesa yake kaifunga hapa fundo tatu. Ndo ana akili huyo? Kwa kuwa isidondoke nikaiona mie haili ile ya mapeni ile, basi ile ngwanja ngwanja huisikii ilipofungwa. Useme hana akili huyo?
Baba kwa sasa anahitaji sana dua zetu. Anahitaji maombi na kuongozwa njia pia. Yule ni mzee wetu, hebu angalia anatufunza nini sisi watoto wake. Kesho na kesho kutwa sisi tutakwenda kujifunza nini kupitia yeye? Anataka tuwe walevi kama yeye? Au anataka tukose thamani huko kama anavyokosa yeye thamani kwa wanakijiji? Ifike wakati lazima abadilike, akubali kubadilika. Lakini mimi naamini tukimtegemea sana Mwenyezi Mungu, tukimwombea sana dua, naamini baba atabadilika. Ikiwa Mungu ameweza kuumba mbingu pasi na nguzo, kisha akaumba ardhi pasipo na kitu chochote kile ambacho kimeshikilia, basi Mungu hashindwi kumbadilisha baba. Na mimi anaweza kumbadilisha baba yetu na akawa katika njia iliyonyooka.
Na hapo mwanzo mie alipoanza kunioa hakuwa vile, sijui tu alikuja fanya lana gani yule mwanamume yule, hata akapazwa. Maana huko kupazwa.
Sawa mama, mimi nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu kufanya chochote kile ili mradi baba aweze kubadilika. Nitajaribu kuongea naye tuone kama anaweza kunisikiliza ama vipi.
Inshallah.
Lakini mimi naamini kwamba anaweza akanisikiliza na akabadilika pia. Niachie mimi, nitajaribu kupambana kadri niwezavyo.
Inshallah. Jaliwa.
Lakini pia hatutaki kukata tamaa wala kuvunjika moyo juu yake. Kuna nafasi na fursa kubwa sana ya kuweza kumwombea.
Nyie baba yenu muombeeni, na yangu nishamwombea zamani.
Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa bahati nzuri mwezi huu ukitenda jema moja tu basi unalipwa zaidi ya mara 10. Na mwezi huu pia ni mwezi ambao ni mwepesi sana wa kukubaliwa dua zetu. Huu ni mwezi bora katika miezi bora. Tujitahidi kukithirisha dua, kukithirisha ibada. Naamini kila kitu kitakuwa sawa mama.
Kwa hiyo mimi mwanangu nimepitia hilo, ulijue, ulizingatie. Kama kuna uamuzi uniamulie, au kama ndo tusubiri kudura ya Mungu inshallah, au mpaka nitoe roho pia mtakuja kwenda nizika.
Hapana mama, usiongee hivyo. Kila kitu kitakaa sawa inshallah.
Wallahi nakusikiliza.
Oya mwanangu, umeona hii manzi?
Hiyo kazi.
Asa hii kazi yani ikimaliza Ramadhani tu ndenge anayoelewa lago.
Nilijua kwenye Ramadhani ndo nataka ukale mzigo niseme.
Bwana, sisi kweli wanangu hatufungi, hatufanyi chochote, lakini tunaheshimu mwezi wa Ramadhani, lakini watu ile hawajui.
Wewe we baya kwa
Sasa unanisaidiaje? Sasa unanisaidia vipi?
unataka kunipa mie kazi?
Maeneo
Unataka kunipa kazi mwenyewe, kazi kama hizo ndo kazi zangu mwenyewe.
bwana.
Assalamu alaikum. Vipi hali zenu? Ndugu zangu, wakati wa swala tayari umeshafika, lakini naona bado mmeendelea kusalia hapo. Ni vyema tuongozane hapa, mguu mosi mguu pili, twende tukaabudu jamani.
Dunia ni mapito tu.
Hawa mashehe siku hizi hawa wanatabu kishenzi mwanangu. Sasa wewe wakutuambia sisi muda wa sala umefika. Babako muda wote tupo naye maskani pale tunalewa, mlevi kama yeye hakuna. Mbona uende kumwelimisha ukamwambia kama ende msikitini?
Mwambie.
Acha nini, ukisikia uwanga ndo huo, mnavaa kanzu lakini kumbe sio mashehe lolote nyinyi. Wanga kama nyinyi hakuna.
Unataka watu waseme waone wabaya. Au unataka kutuletea Firauni na Musa bwana we? Utuletee mambo hayo bwana we, mshamba tu.
Hebu achana naye menye, kanitoa sasa kwenye mudi. Kanitoa sasa kwenye mudi.
Tutajitia chuzi hapo kwa mambo ya msikiti. Msikitini unaenda na chuzi.
Wengine asacha hayo.
Zingatia, sitoe majibu dhaifu. Mizani ya imani ikawa pungufu.
Naona hai hai.
Mumeo yupo.
Alafu wewe yule mtu amuogopa vibaya eh?
Tatizo mumeo ana gugu. Yupo huyo saa.
Hayupo.
Hujambo?
Si jambo.
Naona upo unaendelea na harakati zako.
Nitakafanyaje na mimi naolewa?
Hiyo ndio shida ya kuolewa sasa.
Bibi wewe ninakumbuka. Wewe kumbe una roho mbaya wewe. Una roho mbaya. Wewe jana wa kupika vipopo vyo usiniletee. Wakati wa jua zati mie vipopo roho yangu. Basi ta kidogo kisahanini.
Shoga yangu, tatizo mumeo. Halafu ilikuwa ushafika muda wa kufutari. Ningekuja hapa ingekuwa je unadhani?
Hatusema mume wangu angekuja kumeza.
Naogopa kupigwa.
Akupiga wakati huo meniwa. Basi wewe apigae. Na yumo ndani.
Wewe nawe.
Halo mke wangu, asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Leo nitachelewa kurudi nyumbani, so kuna sehemu napitia kule, kuna mipango kidogo nafuatilia.
Na kufutari utafutari huko huko?
Hapana, nitakuja kufutaria hapo hapo nyumbani.
Haya.
Wewe anakupenda wewe, anakujali. Yaani akiondoka akuage. Akisema anachelewa pia akuage.
Wewe lakini wanijua mimi wanisikia redioni. Uonziki wangu waujua? Na atoke asiage au achelewe kurudi huko asinipe taarifa anijie hapa jana mimi ninachelewa kurudi.
Bora uwe hivyo hivyo. Maana wanaume siku hizi kuwaendekeza, watakupanda kichwani.
Hapa akitoka lazima anambie, na akichelewa kurudi lazima anipigie simu anipe taarifa. Si hivyo. Si hivyo. Mbona maji hajanywa kikuku mdomo uweka hivi juu.
Hapo ndo tunapokupendea. Haya vipi? Baadaye tutoke basi.
Twende wapi?
Tukatafute futari au unazo humo ndani?
Haya nitaangalia baadaye baadaye.
Wewe nawe.
Usinune, tutakwenda.
Hapo ndo umesema. Akitoka nawe unatoka.
Na ilivyokuwa kashaniambia chelewa kurudi. Ni ndani.
Mama. Mama.
Eh?
Hivi nimemtoa wapi baba?
Nimemtoa wapi babako?
Maanake nashindwa kumuelewa. Tena pombe pombe na yeye. Yaani anitutia aibu mtaa mzima unamjua.
Ndo hilo. Maana mimi hata sijui nimwambieje mtu yule. Si kwamba hayaniumi, yananiuma, lakini sina jinsi. Sina jinsi ya kufanya hata vimoja. Basi mwanangu, hata mwezi huu, huu ndo si mwezi wa Ramadhani, basi mimi simuelewi yule bwana mambo anayoyafanya. Maana ingelikuwa mtoto mdogo ningesema ndo mtoto mdogo haeleweki au haelewi, lakini mtu mzima ambao mwezi huu anajua, mwezi huu tumehimizwa ibada, mwezi huu tuhurumiane, mwezi huu tupendane. Yeye ndo anapofika akanichabaga makofi humo ndani. Sasa mtu huyo ya kueleweka kweli huyo?
Tumwombee dua, inshallah atabadilika.
Muombe dua weye babako. Mimi nachoka kumwambia humo ndani, nishachoka choka vo.
Na kwa Mungu hakuna kubwa, inshallah atabadilika.
Ukasema natubu hasa kwa dhati, basi Mwenyezi Mungu hana kubwa, dogo tu, na utakuja nitafuta yule kama alikuwa analewa alikuwa na nini, lakini na yeye mwenyewe ile nia atie nia ya kuwa nitubu hili jambo, lakini kwa hivyo hivyo tu, kesho chupa iko wapi ukasema Mungu samehe.
Yaani mke wangu nakubali kwa kupika chai. Leo nanipikia chai yangu ile ile ambayo naipenda.
Asante. Wajua nini? Mimi pale nyumbani pale watu walikuwa wakifanya harusi, wakusanyana wote, alafu waja kina wakinikodi mie laka wapikie chai.
Umezidi. Umesifua kidogo tu masifa bichwa limejaa hilo.
Kujiongeza kukovo.
Kuna mpango wa pesa unaosubiria. Na natarajia ndani ya wiki hii utatimia inshallah. Na nataka ukitimia nikupe pesa zako kabisa za maandalizi ya Eid zako wewe na mahitaji hapa nyumbani. Unaonaje huo mpango?
Hilo linkaa sawa. Hilo. Hilo kunikosha.
Na pia nahitaji na mama naye nimpe pesa kwa ajili ya maandalizi yake yeye na pale nyumbani pia. Isitoshe hata mdogo wangu nataka nimpe chochote. At least hata nguo mbili au tatu apate. So unajua pale nyumbani jinsi palivyo. Umeonaje mpango?
Hilo sijaliona. Maana naona kwenye mipango ya mamangu sikusikii kunitaja. Au mamangu mimi hana haki?
Hapana. Lakini mama yako ni tofauti na mama yangu. Mama yako ana mume na mume wake anafanya kazi.
Kwani mamako hana mume? Au mamako ni mjane?
Hapana. Ila babangu si kama humjui. Sometimes yes, sometimes no. Lazima nisimame mimi kama baba. Lazima nisimame kama kichwa cha familia.
Kwa hiyo ona mamako wa thamani sana. Waona mbora mamako.
Yaani mipango hata kutimia haijatimia. Umeanza kuwa na tamaa. Kwa nini lakini?
Na kwa mipango hiyo hivyo ulivyoipanga, bora isitimie.
Astaghfirullah.
Bora tu isitimie. Maana haiwezekani Huo upange mipangoyo, utaje familiayo, lakini yangu mimi uiache. Kununa. Nuna. Lakini ukweli nishakwambia hiyo yako roho mbaya, na roho mbaya siku zote haijengi, yavunja. Ndio utakiftari? Kaa usiftari. Niache vyangu nilewe. Na sivyo wali ulivyo ntamu. Roho mbaya tu.
Mwanangu da, hichi kitu chenyewe sasa hichi. Hebu nigongee.
Hichi chenyewe nikupe utest.
Nigongee basi.
Shika test. Ah, nimekupa utest, sio utest.
Sasa unanifanyia masimango kwa kitu chako mwanangu.
Test.
Kama
Sikilizeni, ni watoto wadogo.
Test.
tamka
Hakuna anajishinda kwa kunywa mimi hapa. Hivi bwana, mnaweza zamani kunywa kuliko nyote hapo watoto wadogo nyinyi. Alafu msio kama mimi mnajishinda kwa kunywa. Hakuna anajishinda hata mmoja. Wewe kunywa juzi.
Mzee Mshunga unaongeaje mzee Mshunga?
Hakuna.
Mzee Mshunga unaongeaje?
Unaishi bwana.
Hicho kimoja tu tayari kishakulaza.
Nani?
Wewe
Unasemaje bwana?
Hichi cha mtoto tu kwangu.
Unaishi.
unajua kucheza kwani?
Mimi kucheza mimi.
Ah, kucheza hujui.
Mimi naanza kucheza tangu tumboni kwa mama. Iliyokuwa hapa duniani.
Tuoneshe basi kama kweli unajua kucheza.
Wewe unataka kuona nawe na wewe.
Cheza.
Unataka kuona?
Cheza.
Haya.
Cheza.
Kobe kobe la mchana kitoweo kikobe kobe la mchana kitoweo aliwa kitoweo kitoweo aliwa kitoweo la mchana kitoweo aliwa.
La kitoweo aliwa jana, kobe kobe la mchana, kitoweo aliwa jana, kobe kobe la mchana, kitoweo aliwa jana, kobe kobe la mchana, kitoweo aliwa jana.
Oi, unasema siwezi wewe. Mtoto mdogo wewe.
Mzee Mshunga, mmekukubali.
Lazima hapo upige saluti.
Mmekubali.
Mimi Simba.
Una lolote bana.
Akuweza anaweza.
Unasikia?
Chenyewe.
Hiki chenyewe.
Chenyewe.
Hapa tena nakwambia hii baraza hii ya watoto.
Kubali. Unaenda wapi sasa?
Wewe zangu usiniulize.
Kuasi maovu pia walewa, na Ramadhani hii huoni haya.
Nenda.
Kuasi maovu pia walewa, na Ramadhani hii huoni haya.
Sallu sallu ali sallu ali. Sumun tasihu, fungeni mtapata afya. Sumun tasihu, fungeni mtapata afya. Kwa nini tunafunga? Tunafunga kwa sababu gani? Tupate afya. Katika kufunga pia tunapata faida gani? Thawabu. Tunapata nini? Thawabu. Kwa hiyo kwenye kufunga tunapata afya ya mwili, lakini pia tunapata afya. Tunaipata vipi? Ukiulizwa labda afya, tunapata afya, afya tunaipata vipi? Eti Abu, afya tunaipata vipi? Okay, sawa. Leo nitawaeleza afya tunaipata vipi. Afya tunaipata kwa mfumo mmoja. Wakati tuko katika wakati wa kula, kuna baadhi ya vyakula tulikuwa tukila vya mafuta, sawa sawa, vya chemical, sawa sawa, Lakini tukiwa katika funga moja, tupo katika ibada, lakini kuna baadhi ya vitu tunajizuilia kwa wakati. Bi maana kule muda ambao tunajizuilia baadhi ya matumizi makubwa sana, kwa hiyo afya inakuwa inaimarika, tunapunguza ule utumiaji wa chemical, sawa sawa, Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema tufunge ili tupate nini? Lakini licha ya kupata afya pia tunapata thawabu. Hebu jipongezeni kidogo.
Ashhadu an la ilaha illa Allah ya Rabbi nastaghfirullah nasaluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nari. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimul afwa. Assalamu alaykum wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sasa bila kupoteza wakati, kutokana na muda wetu umekwenda sana, leo ningependa tujifunze aya moja tu, sawa, ndani ya Qur'ani, aya ambayo ina mazingatio kwetu sisi na tutapata faida kama tutazingatia. Sawa sawa, eh? Sasa aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani akiwaambia mitume wake, anasema ya ayuha rusulu, enyi mitume, kulu mina tayyibati, kuleni vizuri vya halali, waamalu swaliha, nafanyeni matendo yaliyokuwa mema, inni, hakika mimi, bima taamaluna alim, kwa yale mnayoyafanya ni mwenye kuyajua. Shafahamiana hapo? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaamrisha mitume wale katika vile ambavyo vilivyokuwa vizuri, kulu mina tayyibati, kuleni vizuri vya halali, waamalu swaliha, nafanyeni matendo yaliyokuwa mema, inni, hakika mimi, bima taamaluna alim, kwa yale mnayofanya ni mwenye kuyajua.
Kwanza nashukuru sana Sheikh. Imekuwa vizuri kwa sababu kila siku najiuliza hili swali, lakini leo nashukuru nimepata fursa na nafasi ya kuweza kukuuliza hapa tukiwa mimi na wewe. Nataka nikuulize, je, chakula ambacho kinachopatikana kwa chumo la haramu hakiharibu ibada zetu?
Sawa, vizuri sana, limekuwa ni swali zuri kwa sababu ni baadhi ya mambo ambayo yanatokea mtaani na ni muhimu watu kuzingatia. Kikweli chakula ambacho kinatokana na chumo la haramu, majibu yake ni kama ifuatavyo. Anasema mwanawachuoni wa madhhabul jumhuri, wanasema wasahihu almadhhabul jumhuri lakin yuksha ala man kana matimuhu haramu, inahofiwa kwa yule ambaye chakula chake kinatokana na chumo la haramu, wa masharabuhu haramu, na kinywaji chake kinatokana na chumo la haramu, alla yukbalu saumuhu wala duauhu, asikubaliwe saumu yake wala dua yake au maombi yake yoyote atakayoomba, wala swalatuhu, wala swala yake, sawa, kutokukubaliwa. Kwa sababu gani? Ya kinywaji, mavazi, chakula kinatokana na chumo la haramu. Likaulihi nabii sallallahu alaihi wasallam, sawa, kwa kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ya ayuhannasu, enyi watu. Hakuwataja waumini, kasema enyi watu, sawa. Maana angewataja waumini akasema mimi, wewe na yule, sawa. Enyi watu, watu wote, inna Allaha tayyibu, hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri, sawa. La yukbalu illa tayyiban, hakubali isipokuwa matendo yaliokuwa mazuri. Kwa hivyo kwa jawabu hilo nafikiri itakuwa umejifunza kitu hapo. Kwa hivyo vyakula vinavyotokana na chumo la haramu vinaharibu ibada zetu, sawa sawa, eh? Una swali lingine labda hapo?
Hapana. Isipokuwa darasa leo ni nzuri sana, ni fupi lakini ina mafunzo makubwa sana. Nashukuru sana Sheikh.
Sawa. Sasa nataka nikumalizie na kitu kimoja cha faida ili upate faida katika hapa, sawa. Baada ya majawabu ya wanachuoni thumma dhakara rajulu, kuna hadithi ambayo inapatikana katika Sahihul Muslim, hadithi ya 1015. Thumma dhakara rajulu, kisha Mtume akamtaja mtu, anaelezea yutilu safara, mwenye kurefusha safari yake, unifahamu eh? Ashghasa, mwenye kutimka nywele. Unifahamu vizuri, zingatia hapo.
Aghbara, mwenye mavumbi. Yamudu yadaihi ila samai, ananyosha mikono yake juu, anasema ya Rabbi, ewe Mola wangu, ya Rabbi, ewe Mola wangu, ya Rabbi. Huyo mtu anaomba kwa Mwenyezi Mungu, sawa. Lakini hapa Bwana Mtume anasema wa matimuhu haramu, vyakula vyake vinatokana na chumo la haramu. Wa mashrabuhu haramu, vinywaji vyake vinatokana na chumo la haramu, sawa. Wa malbasuhu haramu, mavazi yake yanatokana na chumo la haramu, sawa. Wa ghudhiya bil harami, ye bimaana mwili wake wote amejaa haramu na maisha yake yote. Fa anna yustajabu lidhalika, vipi atajibiwa ibada zake au dua zake? Si unanifahamu eh? Kwa hivyo kwa mantiki hii tunafahamu kwamba inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalin, hakika Mwenyezi Mungu amewaamrisha mitume yale ambayo amewaamrisha waumini yale ambayo aliwaamrisha mitume. Waumini wameamrishwa wale vilivyokuwa vya halali, na mitume nao pia wameamrishwa wale vilivyokuwa vizuri vya halali. Kwa hivyo haya ambayo tukila vyakula vya haramu yufsidu la amali, yanaharibu matendo yetu. Nafikiri hapo umenifahamu. Ningependa darasa yetu ishie leo kwa hapo. Sawa sawa eh? Una swali zaidi hapo?
Hapana, sina.
Sasa hapa kuna kitu kimoja ambacho kilikuwepo, tutoke kwenye darasa tena. Kuna jambo ambalo lipo toka juzi, nilitamani sana kukwambia ila nikawa nashindwa kutokana na ubize wangu, kuhusu huyu mzazi wako, babako mzazi. Wallahi juzi nilipomuona nikasema amepata mtihani gani? Anaumwa mchana wa dhuhuri, tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, amelewa chakari, hajielewi kabisa. Sasa ningeomba haya masomo ambayo tunayasoma kila siku na kufikishana katika mema, upate kumfikishia walau kwa hekima.
Unajua Sheikh, kitu kinaniuma sana na sijui kwa nini baba yangu amekuwa hivi. Anashindwa kuheshimu hata mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kiukweli ni mtihani, kiukweli ni mtihani mkubwa sana, na kitu hichi kinapelekea kukosa heshima. Sithaminiwi, siheshimiwi na yoyote yule. Ikiwa nimeshindwa kumuongoza baba yangu, je, nitapata vipi nguvu ya kuweza kuzungumza mbele za watu? Nachanganyikiwa.
Usikate tamaa, Mwenyezi Mungu yuko pamoja nawe. Lakini kitu cha kufanya, unatakiwa ukamkumbusha baadhi ya maneno yenye kumkhofisha ili apate kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Ndio ule mshairi akasema, walau anna idha mitna turikna lakana almauti rahatan kulla hayy walakin idha mitna bu'athna fanusalu ba'dahu an kulli shay'in. Lau ingekuwa sisi tukifa tunaachwa, basi hii dunia ingekuwa starehe ya kila anaishi katika ulimwengu huu. Lakini tukifa tunafufuliwa na tunaulizwa kila tulichokifanya. Kwa hiyo tumia hekima na busara kumfikishia ujumbe wa Mwenyezi Mungu, na pia uitumie wakati huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kumuomba Mwenyezi Mungu. Ukisimama kiamu laili, muombe Mwenyezi Mungu dua ambadilishe. Sisi hatuna uwezo wa kumbadilisha, lakini yeye Allah ndio alimul ghaibi. Nafikiri hapo tumefahamiana mwalimu wangu.
Asante sana.
Basi haya, inshallah nashukuru. Wakati mwingine tukijaliwa. Haya, asante. Basi nafikiri tumalizie hapa kwa leo darasa yetu. Insha Allah Mwenyezi Mungu akitupa wasa tutaendelea kwa kipindi kingine.
Sawa Shehe, nakushukuru sana na nitafanyia kazi ushauri wako. Nitajitahidi pia kufuata yale mazuri yote ambayo ulikuwa unanielekeza kila leo. Samahani sana mzee wangu, najua fika mimi ni mtoto kwako, na sio mtoto tu, mimi ni mwanao kabisa, na ndani ya moyo wangu naamini kwamba nina nafasi na wajibu wa kukueleza, na kukuambia chochote kile ambacho nakihisi kwamba kiko sawa. Najua wewe ni mzee, umenitangulia kwa vitu vingi sana, lakini naamini ukubwa sio kitu, bali uelewa wa mambo ndio kila kitu. Mzee wangu, kuna vitu vinaniumiza sana, na kila nikitafakari nakosa majibu kabisa. Sijajua nini ambacho kinakusukuma ufanye hayo ambayo unafanya, na kimsingi hakuna faida wala hakuna chochote kile ambacho nakipata zaidi ya kuambulia ubaya tu, zaidi ya kudhoofisha mwili wako, zaidi ya kudhoofisha afya yako. Mzee, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao una heshima kubwa sana, mwezi ambao Mungu ameshusha Qur'an, mwezi ambao una historia nyingi na kubwa sana katika dini yetu ya Uislamu. Sipendezwi wala sifurahishwi hata kidogo na vitendo vyako baba. Kwa nini unashindwa kuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani? Unalewa, unafanya machafu, eh? Kuna faida gani ya kufanya yote hayo? Ifike wakati unatakiwa utubie kwa Mungu wako. Sasa hivi umeshakuwa mtu mzima, ufikirie akhera yako itakuwaje. Tambua kwamba kuna kifo. Leo upo hai, kesho utaondoka hapo ulimwenguni. Utakwenda kumweleza nini Mungu wako? Eh baba, mimi nakuomba uachane na ulevi, uachane na starehe hizo ambazo unazifanya ambazo hazina faida yoyote ile, uachane na kila kibaya na umrejee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi naamini nafasi pekee na fursa adhimu ni wewe kutubia kwa Mungu wako, hakuna chingine. Wamal hayatu dunia illa mataul ghurur, dunia ni mapito tu, na starehe za dunia baba zisikufanye ukamsahau Mola wako. Hebu angalia, unavuta pumzi ya Mwenyezi Mungu bure, eh? Mungu anakupa riski, anakupa kila kitu ambacho upo nacho leo hii. Kwa nini unashindwa kurejesha shukurani? Baba, hebu angalia jina lako, unaitwa Mzee Mshunga. Jina lako na vitendo vyako haviendani kabisa babangu. Wewe unatakiwa utuchunge sisi wanao, unatakiwa utuchunge familia yako. Kesho na kesho kutwa utakwenda kumjibu nini Mola wako? Badilika mzee wangu, naomba ubadilike baba. Sina mengi, ni hayo tu mzee wangu.
Umemaliza? Sina kuuliza, umemaliza? Hivi wewe umekuwa na mdomo wa kuja kukaa ukaniweka kitako mimi ati kuniasa? Ndio heshima zenu hizo? Imekuwa sasa wewe ndio umenzaa mie au? Ndio. Ushakuwa mkubwa sasa kuliko mimi. Eh? Wewe ndio wakuja kunzuia starehe zangu mimi. Eh? Mimi Mshunga na starehe zangu. Ramadhani ni yenu. Nilifikiria umenitia jambo la maana hapo, niulize kuletea upumbavu tu.
Na Mwenyezi Mungu, msamehe sana baba yangu, alijua alitendalo.
Basi usijali, mimi nikishavipika tu na kutilia kibakulini na kuletea, maana mimi si mchoyo kama wewe.
Wewe nawe ushaanza tena.
Unaanza nini? Ukweli lazima nikwambie. Lakini sikiliza, kuna kitu ninakikumbuka.
Shoga yangu mara hii ukenda mjini. Sasa mbona kushaanza kunicheka na mapema?
Shoga yangu, tatizo wewe si kawaida yako. We na mjini wapi na wapi?
Basi hata hujajua nitakasema nini?
Ka?
Sikiliza, mara hii kipofuka na una mwezi. Upo? Nkwambiacho mie. Ukenda mjini mapema uje unipe taarifa. Unaambie bibi weye, siku fulani nenda mjini tufuatane. Maana wanijua mie kwa mjini sina mpajuapo. Nsijejitia umame umame hapa hasema nenda kule nkenda nkapotea bure hawakutangaziwa. Kwa hiyo nakupanga mapema, maana hapa kuna pesa na mpango wa kuzipata. Sasa hizo nkizipata tu nkishazitia mkononi, safari ya kwanza ni mjini na minga haone mataa.
Kama nakuona.
Usije tu kina ukinisifia.
Ah, jamani, usijali shoga yangu kwa hilo tu. Tutatoka zetu asubuhi, tutarudi jioni.
Basi hatujipika tafutari
Ukirudi utapika
jioni
Uko mjini mwenzangu kuna mambo tele.
mpaka yale madira yaliyo na maua hapa yako.
Yaani kila kitu unachokijua wewe basi huko kipo. Utafurahi tu.
Mungu jalia we na mie. Basi sikiliza, mimi subiri niwahi, nisije kwenda huyu mtu mume kasharudi.
Hilo nalo neno. Haya basi, kwa heri.
Wewe mwanangu nipasie basi hicho kidude.
Si umefunga? Ah.
Umefunga wapi bwana wakati mimi nina vidonda vya tumbo?
Yafunga.
Sasa ukinipesa ndo naponesha maradhi, nipe basi.
Piga basi. Unajua umefunga tu Muislamu. Ah.
Umefunga wapi? Mmoja ananishinda.
Hata moja. Bora mimi nafunga saa 7 nakula. Na mimi kama hii nakula. Asubuhi bado nafuturu.
Kumbe hichi kitu kina ladha yake sio poa.
Hizo zenyewe. Ah.
Ngoja nimalizie na juisi.
Kazi yako. Sana leo niangushe. Kila siku unaniangusha.
Zulfa, ni mara ngapi kukwambia kama nakupenda, lakini jamani, nihurumie basi na mimi ni binadamu kama binadamu wengine. Nakupenda.
Astaghfirullah. Unanuka pombe. Hivyo ni Muislamu kweli? Nisikilize, siwezi kuwa na mtu ambaye hatambui dini yake. Wewe huheshimu hata huu mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mimi sio niko na vidonda vya tumbo ndio maana sifungi.
Vidonda vya tumbo ndio unywe hadharani kama hivi. Nipishe.
Mizani ya imani, mizani ya imani, mizani ya imani, mizani ya imani.
Vipi mama, mtoto umemwacha kaenda yule babu? Ah, unaniangusha.
Sasa na wewe ndo unanicheka. Nitakuleta mtoto wako.
Ah, wewe mtoto akuchukua kashika mkono, mtu akisema mtoto wa ustazi yule na wewe.
Achana na mimi.
Ah, unachukua mkono mshamba tu bana. Mshamba tunaenda bana. Ah, una lolote kazi na kushinda ile kuondoka nayo. Ah, mshamba. Ah.
Itabidi mama tumwache baba afanye anachokitaka, maana haiwi kila siku tunajitahidi kumwelekeza mtu mmoja yeye, lakini hataki kutuelewa. Mimi nishakaa naye zaidi ya mara moja, lakini nikimwambia ananiambia kwamba mimi ni mtoto wake, so hawezi kunisikiliza kwa chochote, kwa sababu sijui sina kitu cha kumwambia yeye. Ame nimechoka bwana.
Mimi nimechoka. Unajua unafika wakati binadamu unachoka, unazungumza mpaka mwisho unakata tamaa.
Hapana mwanangu, usichoke. Yule ni binadamu, na kama binadamu ana udhaifu wake, inatakiwa sasa ukasikia jihadi ndo hiyo, tumpambanie ili arudi. Sasa unakata tamaa mapema mwanangu, inakuwaje? Haiwi binadamu kuku wake tu anapotea, analalamika, wewe ndo ukaseme basi tu.
Nishakwambia sitaki kula. We kama una njaa si ukale mpaka unikere. Ah, uniache vyangu nilale mie. Ah, kuhangaishana tu.
Asalamu alaikum baba. Mama, mimi naenda darsa.
Haya, safari njema mama. Hivi utabadilika lini?
Haya, Mwenyezi Mungu akakubadilishe huko, ubadilike, utende mema.
Wow! Umekuja.
Ndiyo, nimekuja kwa ajili yako.
Mbona huna furaha?
Mke wangu ametiribua, amenivuruga akili, na ndio maana nikasema nije kwa mpenzi wangu wa uhakika mwenye kunipa furaha zangu zote.
Usijali kipenzi changu, mimi ni wako na hapa nyumbani kwako.
Asante.
Karibu.
Tano tano basi ile.
Twende la tano tano.
Tano tano, ongeza tano hapo, weka ya tano.
Twende tano tano.
Weka ya tano.
Yeah.
Chukua chenji yako. Tulia basi babu, au sio?
Twende kazi.
Twende chezeshe basi.
Kibingo, au sio?
Yeah.
Tulia babu, tena kibingo babu.
Twende.
Okay, tuanze, hataki ugaigai, au sio?
Uhakika.
Haya, tunaongea hiyo moja.
Watu
Hiyo twende hiyo ya pili. Hiyo tena ya tatu, hiyo twende ongea.
Bichwa eka.
bicho.
Ongea.
Mwenge.
Ongea.
Bichwa.
Ah, tulia.
Mwenge hii hapo mmekuwa.
Tulia.
Tulia.
Mchezo kwanza bwana kanizulumu, atakuja itakuwaje?
Tulia. Msubiri.
Wewe vipi babu?
Umeliwa, babu, umeliwa. Umeliwa.
Mchezo kwanza bwana umeliwa mwanangu.
Umeliwa babu. Inakuwaje? Wewe vipi?
Kamari haendi Kamari haendi mwanangu, umeliwa.
Unakuwaje?
Kamari haendi hivyo.
Hebu tumsalieni Mtume kwanza.
Mchezo kwanza umemdhulumu bwana, umemdhulumu wapi shaliwa
Oh, asalamu alaykum. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
wewe vipi babu?
Kutokana tu kwamba wanajua kile kinachoendelea. Kitu gani ambacho kinawasumbua?
Babu ameliwa.
Wewe hata kunipa pesa zangu.
Huyu ameliwa.
Je, hamjui tuko katika mwezi gani sasa hivi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika ya pombe, yani hakika ya ulevi, kamari, kuabudia asiyekuwa Mwenyezi Mungu, rijisu min amali shaitani fajitanibuhu la'allakum tuflihun. Jiepusheni na mambo hayo ili muweze kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kweli ustazi.
Sasa mko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tena mwanza kucheza kamari, mwagombana kuhusu masuala hayo kweli? Hebu ogopeni Mwenyezi Mungu. Alafu kuna yule mshairi mmoja anasema, chukueni maneno haya ya hekima. Labda inawezekana sipendezi katika macho yenu, lakini haya maneno basi yafanyeni kazi. Anasema la dara lilmar'i ba'da mautin yaskunuha illa allati kana kabla almauti yabniha fa in banaha bikhairi taba maskanuha wa in banaha bisharrin khaba baniha. Anasema yule mshairi, hakuna nyumba atakayokwenda kuishi mtu isipokuwa ile ambayo aliyoiandaa kabla ya umauti wake, kabla ya kuondoka katika ulimwengu huu. Fa in banaha bikhairi, ikiwa nyumba hiyo ameiandaa kwa matendo yalikuwa ya kheri, twaba maskanuha, yamekuwa mazuri makazi yake. Wa in banaha bisharri, ikiwa ameiandaa kwa matendo ya shari, khaba baniha, basi ameruka patupu kutokana na jengo lake au maandalizi yake ya nyumba yake. Sasa tunahusiana, hakuna atakayeishi katika dunia hii milele.
Ndio ustazi unasema yani ya kweli. Naambia miao.
Kwa hiyo haya mnayoyafanya walishafanya watu toka enzi hizo.
Emergency call hizo ustazi.
Sasa kila mmoja atabeba mzigo wake. I'mal ma shi'ta kama tudini tudanu, fanya utakavyofanya ndivyo utakavyolipwa. Mtaamua nyinyi wenyewe hapo. Mshawapa mawaidha, kuzika au kusafirisha. Kila mmoja atabeba mzigo wake. Fadha, salamu alaikum ala man ittaba alhuda.
Umemsikia ustazi? Au nitakusemaje?
Nimesikia maneno
Ukaliwa kwaje babu? Sio umeliwa
mimi nimepata ustazi, naenda msikitini.
Ushalewa.
Wenzetu msikitini.
Bwana wewe nenda, wewe nenda zako bwana.
Imefika wiki hii tangu alipoondoka babako, sijamuona, sijamsikia hata sauti. Isitoshe, mahitaji hapa nyumbani mwanangu yananipiga chenga, tunafika kulala na njaa, tukakaa na njaa. Baya zaidi, mdogo wako huyo ana homa toka juzi, Ni kumpiga majani na mafusho. Siku hizi yale hayatakiwi, mtu akashikwa na homa umpeleke hospitali. Sasa ndo huyo hapo kalala, nishamtia mafusho na mimi ndani sina senti 5. Hapa kufunga tunafunga mara mbili, usiku ndo tumefunga na mchana ndo kawaida ya funga. Maana sikijui cha kufutari, sijui daku, sijui chochote mwanangu. Huo ndo mtihani wangu.
Hakika huu ni mtihani mzito sana mama. Na mimi naamini kwenye kila mtihani au kwenye kila gumu, basi Mwenyezi Mungu kaweka wepesi wake, na ndio maana kila maradhi ambayo yapo katika ulimwengu yana dawa na tiba yake. Mimi naamini ipo siku baba atarudi katika hali yake ya kawaida. Matendo yake yanachukiza, yanatia aibu. Nashindwa kusimama mbele za watu mimi. Nakosa thamani mbele za watu. Nitawaeleza nini watu? Nitawaelimisha nini watu? Nashindwa. Yaani yule mzee, mwanzo nilikuwa naamini kwamba ukiwa mzee unakuwa na hekima na busara, lakini kwake ni tofauti kabisa.
Ndio, lakini hivyo unavyohisi wewe sivyo. Wengine wazee, wengine tori, hatuna lolote.
Mama, mimi niseme kwamba hili nimelipokea na nitajaribu kukaa na mke wangu tuone tuna solve vipi hapa, kwa sababu sasa hivi hapa ndo hakuna msaada. Lazima nisimame mimi kama baba, lazima nisimame mimi kama mtetezi wa familia hii. Hakuna mwingine zaidi yangu. Inauma, inatia uchungu, inasononesha. Yaani mtu unaacha familia yako, unailaza familia yako na njaa, unakwenda kuhangaika huko. Hata sijui yuko wapi jamani mzee huyu. Na usikute pengine huko amekwenda kufanya maovu. Yaani mwezi mtukufu wa Ramadhani watu wanatubia, yeye ndo kwanza kwanza hata akili hana jamani. Astaghfirullah, Mungu anisamehe.
Ndio hivyo hivyo.
Basi mama, hapa na visenti kidogo, na naamini hii inaweza kutosha kwa siku hizi hapo mbili tatu. Utampeleka Zulfa hospitali, lakini pia pesa ambayo imebaki utafanya mahitaji hapa nyumbani. Najua haitoshi.
Alhamdulillah rabbil alamin. Haya mwanangu wewe, Mwenyezi Mungu akujalie kipato kilicho juu akuteremshie chini mwanangu, ukione kilicho chini pia Mwenyezi Mungu ajalie ukione nacho mwanangu. Na tena sio mie tu, kila anoziki ya maisha yapaswa umsaidie.
Amin.
Nenda mwanangu, lakini hali ndo uijue iliyo hapa inomenelea mama yako, hali ndo kama hiyo na mdogo wako huyo. Ikawa ngumu mwanangu maisha, hata unaweza ukatuchukua tuko wawili tusie hapa kuliko kuhangaika na mikoba kule mkoba huku kikapu.
Basi sawa, inshallah Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi na kila kitu kitakuwa sawa.
Haya.
Mke wangu samahani, nahitaji kuongea na wewe. Nimekwenda nyumbani, lakini niliyokuta yanaumiza na kusikitisha. Ni wiki sasa baba ameondoka nyumbani na ameacha familia inateseka, inalala njaa. Mama ameniita na kuniambia zile pesa nilikuahidi kwamba nitakupa, kwa bahati nzuri nimezipata, lakini mipango yetu itakwenda tofauti kidogo, kwa sababu ndo kuna mambo yameingiliana hapa kati. Nilitamani sana nikutimizie yale yote ambayo ulikuwa unahitaji, lakini mke wangu utanisamehe sana.
Nyumbani kuna matatizo makubwa sana, na itanibidi mimi kama mimi nisimame kama baba, nisimame kama kichwa cha familia. Nitakupa hizo pesa, lakini zitakuwa kidogo tofauti na vile ambavyo nimepanga. Na sijafanya hivi kwa kupenda, ni Mungu tayari ameshapanga iwe hivi. Nakuomba sana mke wangu, likubali hili. Najua nimekuahidi, lakini naomba unisamehe, mambo yameingiliana na ile ni familia yangu. Naomba ukubali tafadhali.
Wewe una akili? Na kama unazo umo kichwani zafanya kazi sawa sawa? Sikiliza. Mimi mwenyewe nina familia. Na mama, na baba, na ndugu. Lakini hata siku moja sijakuona hapo kukaa kitako ukaizungumzia familia yangu. Wewe ndendako ukirudi ni wewe na matatizo ya kwenu. Wewe na matatizo ya familia yazo. Ni wewe tu mwenye matatizo. Wizi wote hawana. Sasa sikiliza. Tukisema tukae kitako tuyachukue matatizo tuyalete kama hivi, hakuna atakayekaa kwa amani. Nitakacho unipe pesa tena iingie mkononi kama tulivyoahidiana kwa wakati. Habari za kuniletea longolongo za matatizo ya kwenu mie hapa sizitaki. Wanisikia eh? Haiwezekani. Mie napoteza muda wangu na kaana kupikia majungu si moja wala si mawili, kifua cha niruka damu kwa kupikia wewe mtu mmoja. Halafu leo unaambia oh, sijui babaka anaondoka. Babaka anaondoka? Kwani yule si mtu nzima? Aliyemtuma aondoke ni nani? Aliyemwambia asikae kitako akashughulikia familia yake ni nani? Wewe saizi unakwako na familia yayo. Na yeye anakwake na familia yake, akae kitako ahudumie familia yake. Masuala hayo mie siyataki. Halafu wewe una bora mamako kuliko mie? Wewe una bora yeye kuliko mie? Sasa viwili vyachagulika. Kimoja hakichaguliki, lakini viwili vyachagulika. Nitakacho uchague kimoja kati yangu au familia yayo. Wanisikia eh? Narudia tena kwa msisitizo, uchague kati yangu mie au huyo mama yako akutie kiburi. Maana una saizi una kiburi sana, kushaota mapembe. Mimi najua wanita huko wajaniambia jambo la maana. Wanaambia mke wangu saizi pesa nishazipata hizi hapa, chukua ukafanye maandalizi. Wanaletea habari za familia, wanaletea habari za matatizo. Matatizo yajua we eh? Halafu wenye matatizo wasemeje kama wao na matatizo? Nitakacho mpesa. Pesa ndio niitakayo mie hapa. Hizo habari za longolongo nyingine mimi sizitaki.
Yaani shehe, nashindwa kabisa kumuelewa mke wangu. Yaani hata sijui kwa nini amebadilika kiasi hiki. Yaani anafikia hatua ananiambia kati ya mimi na mama yako utachagua nani bora. Awali hakuwa hivi. Naumia sana shehe. Nashindwa hata sijui nifanye kitu gani. Familia yangu kule na inateseka kwa njaa, na huku naye ananiambia maneno mazito kama hayo. Hivi samahani shehe wangu, kati ya mama na mke nani mwenye daraja kubwa?
Lakini mimi naomba nikuulize hapo, haumkumkosea lakini huyu mwanamke?
Sikumbuki kama kuna jambo baya lolote ambalo niliwahi kumfanyia, ila nakumbuka mara ya mwisho nilimwahidi kwamba kuna pesa naisikilizia, mipango yangu ikitimia na nitampa pesa. Lakini pia nilimwambia kwamba nitampa pesa kwa ajili ya maandalizi ya sikukuu ya Eid, lakini pia nitamtengea kiasi kidogo mama pia naye nimpe mahitaji yake. Si unajua pale nyumbani jinsi palivyo sasa. Kwa hiyo baada ya kumwambia hivyo tu basi kila kitu kimeharibika.
Pole sana kwa mtihani ambao umekukuta, pole sana.
Asante.
Na hili jambo si kwako wewe tu, imekuwa kama maradhi katika jamii, si unanifahamu eh? Yaani hii mitihani ya wake na wakwe zao, bimaana mke kuanza mitihani kwa ajili ya mamake ambaye tuseme mamake mkwe. Si kwako, familia nyingi inatokea, imekuwa kama fashion sasa hivi, si unanifahamu eh? Daraja la mke na mama ni vitu viwili tofauti. Mke ana daraja lake na mama pia ana daraja lake. Mungu anaelezea daraja la mama katika Qur'ani, anasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Anasema amehukumu Mola wako asiabudiwe mtu yoyote yule, baada ya kuabudiwa asiabudiwe yoyote yule isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii haina useme labda kwa Muislamu tu, kwa yoyote yule asiabudiwe yoyote isipokuwa nani? Mwenyezi Mungu. Lakini baada ya kuabudiwa Mwenyezi Mungu, kinachofuata wabilwalidaini ihsana, wazazi wawili wafanyie wema. Si unanifahamu eh? Ummuka sababu wujudika, mama yako ndio sababu ya kupatikana kwako. Taibata kafi wiladatika, umenyonya maziwa yake. Mama ndio nuru ya dunia, mama ndio mwangaza wa maisha. Si unanifahamu? Hawezi kuwa daraja lake sawa na mke. Hili ni tatizo ambalo lipo katika jamii. Wake wengi wakishaolewa wanakuwa hawana mapenzi tena na mama zao wakwe, mapenzi yake yako kwa mume tu, lakini daraja la mke haliwezi likafikia daraja la mama. Mama yeye ndio nuru. Mtume anasema aljannatu tahta aqdamil ummahati, pepo ziko chini ya nyayo za kina mama. Umeona? Kwa hivyo fanya utakavyofanya, lakini pepo yako unaitembelea. Haya, vipi ukimfanyia ubaya hapo utakuwa na pepo tena Sheikh? Kwa hiyo hapa unatakiwa utumie hekima. Haya matatizo yapo katika jamii mengi. Mwanamke anakupenda wewe, hampendi mama yako mzazi. Hatuzungumzi labda kwa kufarakanisha, lakini haya yapo. Sasa bila mama wewe ungepatikana, angekufahamu? Ndio katika kile kisa cha Isra wal Miraji, sawa, wakati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko na mwalimu wake Jibrilu alayhi salatu wassalamu, ametoka katika ile safari ya Isra, wamefika mpaka katika mbingu ya saba. Jibrilu anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa ndio mwisho wangu, siwezi kuendelea tena na safari. We Bwana Mtume endelea. Wakati Mtume sasa anaendelea katika safari yake, anasema sami'tu ila Isra ila alhaqi, nilisikia katika ule usiku wa Isra uliokuwa wa kweli, yakulu kukisemwa, ya Muhammadi, ewe Muhammadi, murru ummatika, uamrishe umma wako, an yukrimu thalatha, uwafanyie wema watu watatu. Murru ni fi'lu amri, tumesoma nahau, mimi na wewe umesahau,
Nakumbuka shehe.
nikusomesha nahau, nakumbuka. Kwa hiyo ni kitendo cha lazima, si khiari. Kwa hiyo pale kuwafanyia wema watu watatu ni kitendo cha lazima. Mtu wa kwanza alwalidu, wazazi wawili. Kwa hivyo hii ni shida iliyopo katika jamii kwa sasa, sio wewe tu.
Nakuelewa shehe wangu. Sawa, nimekufahamu. Na je, unanishauri nini katika hili?
Namna ya kusolve hilo jambo ni kutumia hekima. Unaweza ukafuata familia yako, bimaana ukaenda kumwomba mama, mama, nataka uje ujumuike na sisi katika iftari. Umeelewa eh? Nataka uje ujumuike na sisi katika iftari, tuwe pamoja mpaka Ramadhani itakapoisha, kwa sababu kufanya hivyo ni kheri kwako na kwa mke pia. Ila kuna kitu nilisahau, kitu kimoja tu, si unaweza kukumbusha au una haraka sana?
Hapana, nikumbushe tu.
Kuna nuksi inayopatikana kutokana na kutokuwafanyia wema wazazi, yaani kuto kumfanyia wema mzazi. Hiyo nuksi hata ukatafuta watu wakakusomea kisomo wakaja masharifu na mawalii, kama humfanyii wema mzazi wako, utatafuta riski kila siku, utapata mitihani, utasema umerogwa, kumbe hujarogwa, umeshindwa kuwafanyia wema wazazi wako. Chukua hilo, zingatia.
Basi sawa shehe, nimekuelewa na nitajitahidi kadri niwezavyo kufuata mwongozo wako ili kuona pia nisiharibu nyumbani wala nisiharibu kwenye familia, kwa sababu unajua kote ni muhimu.
Mama muhimu na mke naye pia muhimu. Nitajitahidi kufuata ushauri wako na naamini Mwenyezi Mungu inshallah atanisaidia.
Allahumma amin, tuko pamoja.
Asante sana shehe.
Haya, asante sana.
Shukran.
Basi inshallah, shukrani.
Shukran sana.
Bibi na majanga. Tena majanga makubwa.
Majanga gani tena?
Wakumbuka si nilikwambia kama kuna pesa nazisikilizia, ukizipata tuende mjini shirika. Kilichonikuta hizo pesa naona kama zitaka nitokea puani. Maana bwana mkubwa yule anambia vipi? Anaambia mke wangu pesa nikizipata itabidi nikupe wewe nusu na mama nikampe nusu, sijui ndugu yangu hana nguo, sijui kelije kelije.
Shoga yangu, usije ukakubali. Yaani we Ramadhani nzima umpikie kina kila, halafu pesa akampe mtu mwingine. We he, nitakuona mjinga tena, nitakuona mjinga.
Sikokuwa hata kinipa hapo. Atanipa lakini asema azigawe. Hasa mambo hayo vipi? Pesa zenyewe pengine kidogo azigawe, mara anipe mie, mara akampe mamake. Jambo hilo sana naona kama sijaliafiki.
Maana nataka kufanya mjinga sasa.
Hapa nilipoona aniumiza kichwa hasa. Natamani ninkamate kama yeye ndo nimfanye iftari nitafune tafune.
Asalamu alaikum.
Sijui kaja tusikia.
Sijui kankaa zamani alikuwa akitusikiliza au hajasikia jambo. Lakini hata kama kansikia atajijua mwenyewe wewe.
Mimi nina wasiwasi.
Nimejaribu kuongea na mke wangu lakini amekataa kata kata. Yaani hataki nije kusaidia chochote hapa nyumbani. Amefikia hatua ya kuniambia nichague kati ya wewe na yeye. Mimi nashindwa hata sijui nifanye nini mama. Nachanganyikiwa.
Hayo alokuambia yeye ndo sahihi hayo. Uhakika haswa. Mimi kazi zangu nishamaliza kukuzaa na kukulea. Sasa mamlaka yote anayo huyo mkeo. Ukaumwa yeye ndo anaanza kukujua kama unaumwa, aniletee habari mie. Sasa kuna umuhimu gani wa kung'ang'ania mie tu? Sasa na wewe utajaliza hiyo akili yako na hiyo ulioambiwa huko, kubakia na mie au kubakia na mkeo au kutujali sote, kwa sababu sote ni wako. Yule mke mie mama. Sasa sijui inakuwaje we mwenyewe jinsi mie nitakakaaje sasa hapa.
Hapana mama. Wewe una nafasi yako na yeye ana nafasi yake.
Sasa itakuwaje na mkeo kisha kwa hataki kabisa? Tena we utajilazimisha kwa kipi? Kaa na mkeo mwanangu.
Mama, wewe una nafasi yako na yeye ana nafasi yake. Bila wewe yeye asingenijua. Lakini pia hata hivyo, hata iweje vile, mimi lazima nitasaidia familia yangu, lazima mimi nitakuja kushughulikia familia yangu. Sina jinsi. Sipo tayari familia yangu ikae na njaa kwa kumwendekeza mtu mmoja tu. Mimi nipo tayari kufanya maamuzi yoyote yale. Sipo tayari katika hili.
Sasa itakuwa kuwaje mwanangu? Huyo huko ndo mkeo, mie mama yako. Kaa naye yeye huyo mkeo, sio ukae na mie tu. Mimi kazi yangu ishamaliza, nishakuzaa, nishakulea. Sasa yeye anashobokea, hajui wapi unakotoka.
Usiongee hivyo mama. Kila kitu kitakuwa sawa. Niamini mimi.
Niamini mimi mama, nitalimaliza hili.
Lakini msije mkakosana na mwenzio.
Ya Mungu, nisaidie mja wako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam, karibu.
Asante. Samahani sana dada yangu. Najua wewe ni shoga mkubwa sana wa mke wangu, na niko na tatizo, na mtu pekee ambaye anaweza kulitatua hili ni wewe. Wewe ndo mtu pekee ambaye unaweza kuzungumza na mke wangu na akakuelewa. Sifurahishwi wala sipendezeshwi na ushauri ambao unaendelea kumpa mke wangu, ushauri ambao naweza kusema unaniweka mbali na familia yangu, unapunguza mapenzi ndani ya ndoa yangu. Kubwa zaidi ya yote ni kutaka kunitenganisha na familia yangu. Sijafurahishwa na wala sijapendezwa na hiyo tabia. Sijakukataza kuwa na mke wangu kama shoga yako, lakini jitahidi sana uishi naye kwa wema, umshauri vizuri tafadhali na kuomba, na inshallah Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, muweze pia kusikilizana. Endeleeni na ushoga, lakini jitahidi, jitahidi sana dadangu, nipo chini ya miguu yako, chonde chonde, mshauri vizuri mke wangu.
Sawa, nimekuelewa.
Asante, nakutakia siku njema.
Jamani, na mimi naye nimezidi ka mpaka nimekuja kusutwa.
يا ابن آدم، كل نفس ذائقة الموت، وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. يا ابن آدم، وساوى الموت بين الخلق ترى، فكلهم رهائن الفناء. يا ابن آدم، لا دار للمرء بعد موت يسكنها إلا التي كان قبل الموت يبنيها، فإن بناها بخير طاب مسكنها، وإن بناها بشر خاب بانيها. إن الجنة حق، وإن النار حق، وإن الموت حق. يا ابن آدم، رجعوك وتركوك، وفي التراب دفنوك، ولو ظلوا معك كما نفعوك، وما بقي إلا أنا، وأنا الحي الذي.
Ile ndoto ina maana gani? Au siku zangu za kufa zimekaribia nini? Da, itabidi sasa nibadilike, maana nikifa katika hali hii, bila shaka moto wa Mwenyezi Mungu utanihusu. Mizani ya imani imenipima vilivyo. Kuanzia leo naacha kila kitu kibaya ambacho hakimpendezi Mwenyezi Mungu. Ewe Mungu wangu, nisamehe madhambi yangu. Natubia kwako, naomba unipokee. Narejea kwenye familia yangu nikiwa mja mwema.
Mume wangu, natoka kidogo nenda kwa Rayani mara moja.
Hapana, usitoke. Kuna mtu anakuja kukufuata.
Lakini mimi leo sina ahadi na ntuvo.
Najua, lakini elewa kwamba kuna mtu anakuja kukufuata tena muda si mrefu.
Ani mtu gani huyo? Nani kwanza?
Bwana Shemegi, karibu sana bwana.
Asalamu alaykum kaka.
Wa alaikum salam. Mambo vipi?
Poa. Za nyumbani?
Nzuri, hawajambo hapa?
Salama. Karibu.
Na mshemegi nimefika.
Okay. Sasa bwana Shemegi,
Naam.
kama tulivyozungumza kwenye simu,
Ndio.
so si kwa ubaya,
Sawa.
lakini kwa kipindi hiki nataka kidogo mke wangu aje kupumzika huko nyumbani, na sijafanya hivi kwa kusudi, bali lengo langu ni kuweza kumfunza na kumpa elimu kwamba haya alionifanyia ama haya ambayo anaendelea kuyafanya sio mazuri. Sijamwacha mke wangu, nampenda sana, na hili ni kama funzo tu, sina ubaya naye. Mke wangu, rudi nyumbani, inshallah ikimaliza Ramadhani na sikukuu yake utarudi hapa.
Sasa mume wangu, mambo hayo ya kwenda nyumbani vipi? Mbona hatujashauriana?
Kuna vitu vingine havitaki ushauri. Mimi ni mwanaume na maamuzi yangu. Bahati nzuri kaka yako nimeshamueleza kila kitu na anajua kila kitu ambacho nilichokuwa nanifanyia. Ndio hivyo shemegi.
Haya, nenda kachukua mabegi.
Lakini mume wangu, mambo mengine yazungumzika.
Kachukua mabegi. Pole sana shemegi.
Usijali, nimeshazoea shemegi.
Ndo wanawake hawa. So tuondoka naye, nitaenda nyumbani, tena kuongea naye vizuri kabisa nyumbani. Ataelewa. Tutazidi kumpa nasaha za hapa na pale kwa sababu watoto wa kike hawa.
Haya, kwa hiyo shemegi, basi haya hamna shida, acha sisi tuwahi, lolote takalokuwa tutazidi kuwasiliana.
Inshallah. Sawa shemeji.
Haya, twende.
Safari njema.
Haya.
Wanangu, mke wangu, kwanza sina budi kuwaomba samahani kwa aliokuwa nikiyatenda kwenye familia yangu, na hususan wa kumwomba samahani sana mama yenu. Mke wangu nilikuwa nikimtendea mambo yaliokuwa si ya haki, nilikuwa nikimtukana, nikimdhalilisha kama vile sio mke wala siye mtu unaohusika na mimi. Unisamehe sana, nilikudhalilisha mbele ya watoto. Kwa hiyo niliona mimi mmo nilimopita nimekwenda nje ya maagizo ya mwenyewe Mwenyezi Mungu, na machafu nilikuwa nikiyatenda mimi mwenyewe, kulewa, kutukana, na hii nikajiona sio njia sahihi ninayokwenda. Baada ya kujitambua kwamba niliyofanya sio, imeniuma sana, nimejutia nafsi yangu. Kwa hiyo nimerudi kwenu kuja kukombeni samahani wanangu na mke wangu.
Basi mume wangu, shatosha, mimi shakusamehe, maana nikataka nikusamehe, sikutaka nikusamehe tu, lakini kuna huyo aliyotuumba mimi na wewe ndo wa kuombwa msamaha, sio mimi wala sio wanao. Kwa hivyo mume wangu, umekwenda huko, umetafakari, Mwenyezi Mungu kakujalia, umekumbuka kwako mkeo na watoto wako, huko ulikokwenda mambo kuyaona si mazuri, si haba. Alhamdulillahi kuwa umerudi nyumbani, umetukuta salama. Kibanda chako hicho hapo kama ulivyonambia kipo, wanao hao hapo, na mimi alhamdulillahi.
Sawa, nalo pia mie nalijutia ndani ya nafsi yangu, na nikwambie mke wangu, kuanzia leo hii mimi leo naingia msikitini kwa kwenda kuswali. Kwa uwezo Allah, mimi leo nakwenda kuswali.
Wewe haswa
Hiyo mimi
inshallah, alhamdulillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu akuongoze. Hey, ya ilahi rabbil alamin.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuendelea kutubariki pumzi ya uhai pasi na kulipia. Unajua kila mtu ni mkosa, lakini ni wachache sana ambao wanatambua makosa yao. Mzee wangu, nikupongeze kwa kuweza kutambua makosa yako na kujua kuwa njia ambayo upo sio sahihi. Ni jambo zuri sana baba yangu, kama ulivyobadilika leo, na inshallah Mwenyezi Mungu aendelee kukuongoza daima. Kama ulivyobadilika leo hii, Mwenyezi Mungu akupe moyo huo huo ndani ya nafsi yako, usiwe na chembe hata ile ndogo ya kuweza kumsaliti Mwenyezi Mungu. Nafasi na fursa bado nayo, tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unaweza kuomba toba, unaweza kuswali na kutubia makosa yako. Mwenyezi Mungu anamsamehe kila ambaye anahitaji msamaha wake. Na kwa sasa taraji kwake, sio wote ambao watakuchukulia hivyo ambavyo upo, lakini madhaifu ya watu, madhaifu yako yapokee, endelea kuishi nayo, na inshallah Mwenyezi Mungu atakusaidia babangu. Hongera kwa kubadilika.
Baba, nimefurahi sana ulivyorudi, ila naomba iwe toba ya kweli, usije ukarudia tena vile vitendo vyako.
sitorudia mwanangu, sitorudia.
Zingatia sitowe majibu dhaifu, mizani ya imani ikawa pungufu. Mizani ya imani, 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 mizani.